Baba, katika jina la Yesu, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu, naomba yapate kibali mbele zako. Sema na watu wako. Mimi hapa chombo tu, lakini utukufu, sifa na adhama zikurudie wewe. Jioni ya leo umetukuka, umeinuliwa. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, tunakuabudu. Asante kwa yale utafanya na yale utazidi kufanya katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, mtu aseme amen. Amen. Tunataka tuingie katika maandiko moja kwa moja. Nataka tuanze kusoma kitabu cha Mhubiri. Mhubiri. Nataka tuende sura ya 3. Tutasoma vifungu viwili hapo, vingine vyote vinajulikana, alafu tutahamia kitabu kingine, alafu tutasema pamoja. Mhubiri 3. Ecclesiastes, that's good. 3:1. Kumbe tumeipata hivyo. Woo, this is nice. Mhubiri 3:1, maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Twende 11. 11, ruka mpaka 11. 3:11. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Kila kitu amekifanya kizuri. 11 tu yatosha. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu, kila kitu, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Alafu nataka twende Mambo ya Nyakati 1:12-32. Mambo ya Nyakati, Chronicles 1:12-32. First Chronicles 12 and verse number 32. Chronicles ndio Mambo ya Nyakati hayo. Yanakuja tu kwa sababu ni Mambo ya Nyakati, yanakuja kwa wakati wake. First yamefika, sio? Inasema no, 12. Let's go chapter 12 verse 32. 12:32. Yes. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli, wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Taisoma tena. Na wana wa Isakari, sons of Issachar, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli, wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Kwa muda mchache mwangalie jirani yako, mwangalie vizuri sana kwa macho, mwambie jirani, ni wakati wangu. Yule jirani ni kama haamini. Yule umeongea naye ni kama haamini. Kama si mchawi wa hatima yako, basi hajaamini ulichokisema. Tafuta mwingine, mwangalie vizuri, mwambie jirani, ni wakati wangu. Jioni ya leo Mungu amenituma nije kukuambia ni wakati wako. Sijui kama kuna mtu anaamini hilo, lakini hiyo hata ingetosha tu tayari tumalizie mahubiri hapa. Kwa sababu nimekuja kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nimekuja kwa neno la Mungu kukutangazia wewe mtu wa Mungu. Jioni ya leo Mungu anasema ni wakati wako. Ni wakati wako, ni wakati wako. Maandiko yanaanza mahali tumesoma katika kitabu cha Mhubiri, anasema kwamba kuna wakati wa kila kitu chini ya jua. Kuna wakati wa kila kitu. Na unaposoma hiyo inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, kifungu cha 11. Lakini ukianza verse 1 Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Sasa ninajua hapa kuna watu wana jambo, na jambo lako kuna majira yake, na hayo majira ya hilo jambo lako majira yake ni sasa, na wakati kwa kila kusudi. Ninajua ndani ya moyo wangu hamjakuja hapa tupu, mumekuja na makusudi. Na kwa hayo makusudi maandiko inatuambia pia wakati wake ni sasa. Na nimekuja kukuhakikishia hautoki hapa kama vile ulivyokuja. Haurudi nyumbani kama vile ulivyokuja. Haurudi kwa huduma yako kama vile ulivyokuja. Mambo yanafanyika maana ni wakati wako. Sijui kama kuna mtu ananisikiza hapa. Ni wakati wako. Sema ni wakati wangu. Umekuwa ukimtumainia Bwana, umekuwa ukimsubiri Bwana, umekuwa ukimngojea Bwana, lakini leo wakati wako umefika. Mtu sema ni wakati wangu. Sasa mambo yote ni lazima yafanyike kwa wakati. Sikiza, waweza kufanya jambo nzuri lakini kwa wakati mbaya. Hata kama ni nzuri, hilo jambo halitafanya kazi. Chochote kinafanyika, Mungu amekiandaa kwa wakati. Kuna wakati wa mambo, kuna wakati wa vitu kufanyika. Na nimekuja kukutia moyo kwamba mambo hayakufanyika mwaka uliopita, maana wakati ulikuwa haujafika. Lakini mwaka huu, mwezi huu, wakati wako umefika. Wakati wako umefika. Nimekuja kutangaza jioni ya leo ni wakati wako. Haitachelewa tena, hautapitwa, ni wakati wako. Patie mtu high five, mwambie ni wakati wangu. Ni wakati wako. Kwa sababu kuna makusudi ya Mungu ni lazima yafanyike sasa. Sasa ndio Mungu alete wakati wako, kuna vitu ambavyo hufanyika. Na tunasoma kwa maandiko kwamba kuna watu katika maandiko walipewa akili ya kujua wakati. Na wewe umepewa akili ya kujua wakati. Aha. Wewe ukitoka hapa utakuwa na ujuzi wa kuelewa wakati. Nimesoma kongamano hili kwa undani. Nimeiangalia kwa undani. Unajua kama ningesema kwa kimombo, ningesema nimefanya microscopic survey. Nimeiangalia kwa undani, nikaangalia hii kongamano si kama zingine. Hii hapa ni tofauti sana. Sijui kama unaelewa. Aliyekosa kongamano hili amekosa kitu cha maana sana kwa maisha yake. Maana ukiangalia yale yanafanyika, ukichambua na kuchimbua, kama ndio Kiswahili, kuna mambo yamefanyika hapa yasiyo ya kawaida. Kuna mambo yanaenda kulazimisha saa yako ikukubali wewe. Majira lazima yatakukubali. Ukiangalia mafunzo, ukiangalia wenye wamefunza, ni lazima wakati wako ukubalike. Mtu sema ni wakati wangu. Kasirika, kasirika, mwangalie jirani, mwambie jirani, ni wakati wangu. Msukume kidogo, mwambie jirani, nimekuwa nikija, nimekuwa nikiomba, nimekuwa nikifunga, nimekuwa nikitarajia, nimelia, nimeitana, lakini jirani, kulingana na mambo, ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Hapa sitoki jinsi nilivyokuja. Lazima yabadilike. Lazima mambo yageuke. Lazima mambo yatii. Lazima mambo yalainike. Maana ni wakati. Hapa hukukuja ushuhuda wa watu wengine. Umekuwa ukisikia shuhuda za watu, lakini leo shuhuda ni yako wewe. Nasema shuhuda ni yako wewe. Shuhuda ni yako wewe. Ni wewe utatoa ushuhuda. Habari ni zako. Habari za hivi punde ni zako. Ni zako. Sasa maandiko inasema tutajuaje ni wakati wetu? Ukisoma Mambo ya Nyakati ambayo tumesoma 1:12 inasema, na kwa wana wa Isakari walipewa Akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Angalia, inasema kwa wana wa nani? Wa Isakari. Sasa nisikilize, kuna mtu hapa anashangaa wana wa Isakari ni wana wa nani? Hawa ni wajukuu wa Abrahamu. Baba yao anaitwa Yakobo. Sasa ukienda kwa Mwanzo 49, kimbia kule. Mwanzo 49 kifungu cha kwanza. Biblia inasema Yakobo akawaita wanawake wote. Kumaanisha huyu mzee anataka kufiatuka. Ukiona babako anaanza kuwaita, hata wewe elewa nyakati. Mzee anataka kuondoka. Unajua huwa hawaiti alafu anasema anataka kufa. Hakuna baba anaambia watoto anataka kufa. Mwanzo 49:1 anasema Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie. Mtu sema ili niwaambie. Hii DNA, hii kitu ya kuelewa nyakati ilitoka kwa baba yao. Aliwasanya akawaambia, njooni, nataka kufanya nini? Niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Haya ni maneno ya muhimu. Haya ni maneno ya kimsingi. Akawaita akasema kusanyikeni. Sasa kutoka hapa akaanza kuongelesha wanawake. Ukiangalia vifungu vinavyofuata, anaanza kuongelesha wanawake. Lakini nataka twende kifungu cha 14. Tuone hao wakina wana wa Isakari waliambiwa nini. Kifungu cha 14 ndugu yangu. Mwanzo 49 kifungu cha 14. Isakari ni punda hodari. Imagine baba yako anakuita, alafu anakuambia mwanangu, wewe ni punda hodari. Hapa hapana mchezo. Ulikuwa umeenda kuona baba, ulikuwa unatarajia baba kuambia shamba yako itatokezea upande wa kaskazini, eka 5 ni zako, sijui. Alafu anakuangalia na kuambia mwanangu, wewe ni punda hodari. Na leo ninaongea na punda hodari. Sijui kama unanielewa. Hapa ninaona punda hodari zimekaa. Sasa kama Yakobo anakuambia wewe ni punda hodari, angalia jirani yako mwambie wewe ni punda hodari. Wajua kama ni watoto wengine ambao si wa kiroho hawangemuelewa baba. Angesema baba anatutusi, lakini baba anamwangalia, anaangalia kila mtu, anaangalia, anachanganua, anachanganua. Anafika kwa Isakari, anaambia nyinyi Isakari, wewe Isakari, wewe ni punda hodari. Alafu anamwambia ajilazae kati ya mazizi ya kondoo. Ha? Haulali pengine, unalala katikati ya kondoo. Naongea na watu hapa ambao wanalala katikati ya kondoo. Kuna watu wameacha makondoo nyumbani. Hao washirika uliwacha nyumbani si ndio kondoo yako? Wewe mchungaji, wewe ndio nakwambia, wewe ndio punda anayelala katikati ya kondoo. Tusonge mbele. Analala kwa mazizi. Akaona mahali paraha kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Huyo si wewe jameni, huyo si wewe. Wajua kuna watu hawajaelewa haya maandiko. Nitakuja. Ambia mtu anakuja. Mwambie tuliza boli. Chacha anakuja. Mwambie Chacha amechacha anakuja hapa. Chacha anakuja hapa. Nisikize, anamwambia wewe ni punda. Kumaanisha kazi yako ni kubeba mizigo. Sasa wewe ili upate neema ya kuelewa majira, kitu ambacho kinakupatia uwezo huo ni kwamba wewe una uwezo wa kubeba mizigo kwa kubalance. What is balancing? Ya kulinganisha. Sasa sisi kwa kawaida tukipata mizigo na tuwekelee kwa punda, sisi hupima kiasi kimoja cha huu upande kiwe sawa na cha huu upande, right? Isilemee. Lakini ukisoma haya maandiko ndani anamwambia Isaka, wewe una ujuzi wa kubeba mzigo hata kama hujapimanishwa. Hata wakiweka kilo 100 huku na 20 hapa, una uwezo wa kulinganisha bega zako ubebe bila wasiwasi. Huyu mtu ana ujuzi wa kubeba mzigo. Na tumekuja kwa hii kongamano, tumeanza kufunzwa kubeba mizigo.
Na nimekuja kukuhakikishia hakuna mzigo utakulemea. Hata waweke uzito upande huu na wapunguze upande huu, bado utabeba. Wakitaka walinganishe utabeba. Wakitaka wapunguze utabeba. Unatoka hapa kwa sababu ni wakati wako, hamna mzigo utakulemea, unaenda kuubeba sawa sawa. Natamani ningekuwa naongea na mtu hapa. You can balance. Kizungu chake ni kitamu kidogo, lakini sisi ni Waswahili, tutabaki kwa Uswahili. Ambia mtu utajifunza kubeba mzigo. Mwambie jirani, ukitoka hapa hakuna mzigo utakuangusha. Hakuna mzigo utakubwaga. Anamwambia Isaka, sikiza, wewe ni punda, na kwa sababu wewe ni punda utabeba mzigo. Na nimekuja kuambia wachungaji, hakuna mzigo wa huduma utakulemea. Hakuna. Watu wamekuja hapa wanasema, unajua nimelemewa na hii, nimelemewa na hii. Ulikuwa unalemewa kwa sababu si wakati wako, lakini kwa sababu umepata ujuzi wa kubeba mzigo, wakati wako umefika, hakuna mzigo utakulemea wewe. Anamwambia wewe ni punda. Alafu anamwambia hivi, sikiza, unajua kupimanisha, unajua kulinganisha mzigo. Alafu anamwambia hivi, sikiza, rudi nyuma. Yeah, 49:40. Yeah. Akaona mahali paraha. Sema akaona. Hakuambiwa hapa ndio mahali paraha. Ana ujuzi wa kuona mahali, ingawa watu wanaweza kuona mahali pale hapana chochote. Huyu kijana wa Isakari ana uwezo wa kuona mahali na aone hapa ni pazuri. Nimekuja kukutia moyo, mahali ulipo usihame, patakuwa mahali pako paraha. Kuna neema inashuka ya kuelewa. You know, they had an understanding. Walikuwa na ufahamu. Ninaomba jioni ya leo Mungu anaachilia ufahamu ili macho yako yafunguke. Mahali ulipo upaone ni pahali paraha. Pataeleweka. Nasema pataeleweka. Hauna haja ya kuhama mahali ulipo. Neema inaenda kukushukia kwa sababu ni wakati wako, na kwa sababu ni wakati wako, utakapoona mahali ulipo utajua ni mahali pa raha. Ambia mtu ni mahali pa raha. Kuwa pema na nchi ya kuwa ni nzuri. Akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Sema kwa kazi ngumu. Kuna mtu hapa amekuwa akipiga kazi, anashangaa tu hii kazi namna gani, mambo haya yataenda namna gani, lakini mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Nasema mambo yanabadilika. Unajua siku moja Mungu alimwambia Abraham katika Mwanzo 12, alimwambia toka kwa nchi ya babako na mamako, naenda mahali nitakuonyesha. Ukisoma kimombo inasema and God had said. Si ati Mungu alisema, Mungu alikuwa amesema. Inaonekana Kiswahili mambo yalitindika kidogo, but Kizungu chenyewe kinasema and God had said unto Abraham. Mungu alikuwa amemwambia. Kumaanisha Mungu alipomwambia Abrahamu alikuwa amempatia wakati apate neema ya kuona anakokwenda. Amen. Kuna siku moja Mungu aliambia Abraham, toka. Sasa Abraham alipotoka alifuatwa na nani? Lutu. Sema Lutu. Walipokuwa wanaenda, kizaazaa kikapatikana barabarani. Wakaanza kuwa na shida ya kuchagua nani anaenda wapi, nani anakaa wapi. Abraham akaona huyu mjamaa hana ujuzi, hana akili ya kuelewa wakati. Mungu hakuwa ameongea na Lot. Alikuwa ameongea na nani? Abraham. Na Abraham alijua anatembea kwa masaa ya nani? Ya Mungu. Akamwambia, okay Lot, hapa hatutapigana Lutu. Fanya hivi. Angalia, tazama, angalia nchi. Pale pana mabonde, huku pana milima, pale pana majani mabichi, maji, huku kuna milima. Chagua. Unajua wakati wako ukifika, haijali mtu anachagua wapi. Sijui kama naongea na mtu. Using'ang'ane watu ati wanachagua hapa mnapigana. Si wakati wa kupigana.
Biblia inasema huyafanya mambo yote kuonekana mazuri kwa wakati wake. Kile chenye watu wanaona kibaya, Mungu anakiona nini? Kizuri. Lot akaangalia, akasema mimi nachagua majani. Abraham akamwambia nenda. Hakujua anaenda kwa shida. Abraham akapanda kwa milima, mawe. Lakini maandiko inasema Abraham alifanikiwa kikamuumania Lutu. Na amekuja kukuambia kwa sababu ni wakati wako. Hapo mahali ulipo, hapo mahali umeenda, hapo mahali umepandwa, hapo mahali kanisa lipo, hapo mahali biashara yako iko, hapo mahali jamii yako inaisha, kwa sababu ni wakati wako, Mungu anaenda kukufanya pazuri. Natamani ningekuwa na mtu. Huduma inaenda kuwa nzuri, injili inaenda kuwa nzuri, mambo yanaenda kubadilika kwa sababu ni wakati wako. Usijali, ambia mtu usijali. Angalia jirani, mwambie usijali. Usipotoshwe na mawe, usipotoshwe na milima, pamoja na mawe, pamoja na kwamba ni jangwa, kwa sababu ni wakati wako, mambo yanaenda kubadilika, ushuhuda unaenda kupatikana. Hey! Ambia mtu ni wakati wako. Wewe punda utabalance mzigo. Unajua kuangalia mahali na kujua ni pazuri. Na Bible inasema kwa sababu unajua ni pazuri, unajipeleka pale na unajiumiza na kazi ngumu. Kuna mtu ameumia na kazi ngumu. Mimi najua nyinyi huduma mmeifanya kwa raha. Najua mmeenjoy sana. Mahali mlienda mkisimama tu unasema Bwana, nataka vyombo vinashuka. Jua tu mlikuwa mnasema Bwana, miguu yangu imechoka, gari ilianguka. Lakini nataka tuongee na watu wenye wameona magumu. Nataka tu niongee na watu wachache, wachache tu, wachache tu. Umepitia magumu, umelia, umeng'ang'ana, umemwamini Mungu, umechekelewa. Nimekuja kukuambia wakati wako umefika. Oh, wakati wako umefika. Wakati wako umefika. Nimekuja kuongea na mtu aliyetaka kutoroka. Ulisema ninaenda kongamano, nikimaliza hii kongamano mimi nafyatuka. Sasa si wakati wa kufyatuka, ni wakati wa kumea, ni wakati wa kung'ara, ni wakati wa kuinua sauti yako. Kuna wakati wa kila kitu, Biblia inasema. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Nimekuja hapa kwa mtu ambaye amekuwa akilia kulingana na neema ambaye imeachiliwa kwa nyumba hii na wana wa Isaka. Ni wakati wako wa kucheka. Wakati wa kulia imeisha. Wakati wa kulia umepita. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hautalia tena, hautalia tena. Maandiko inasema wewe tasa uliyekuwa unalia usilie tena. Wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako umefika. Patia mtu high five, sema wakati wangu umefika. Wakati wako umefika. Anasema ulipaona ni pabaya, ulipaona si pazuri. Sasa nisikize, Mungu ni nani? Aliamua kwa hii kongamano ataleta wana wa Isaka. Pastor George ni mwana wa Isaka. Bishop Mtalitinya ni mwana wa Isaka. Pastor Reverend Mike ni mwana wa Isaka. Pastor Freddy ni mwana wa Isaka. Kazi ya wana wa Isaka ni kukuambia. Ambia mtu ni kukuambia. Unajua kila kongamano inakuanga na mambo yake. Raundi hii Mungu alileta watu wakuambie ni wakati wako wa kuonekaniwa. Ambia mtu ni wakati wangu. Mwambie ni wakati wangu. Ukiona vile kongamano limepangwa, Bishop Dickson, wewe kweli ni mwana wa Isaka wewe. Wewe unashika network. Atupigie Bwana makofi kwa sababu ya huyu mtu. Wewe unashika, huyu jamaa anashika network. Hata style amepanga mafundisho.
Ni network. Aliamua kwa sababu ni wakati wako, lazima uwe sawa kiroho. Akaleta Pastor Carlos. Akamwambia deal na mambo ya kiroho, ambia hao mambo ya kiroho. Ukiona unaambiwa kitu, ni wakati wa hiyo kitu kufanyika kwa maisha yako. Na nimekuja kuambia mnainuka kiroho. Mnainuka kiroho. Tumekuja kutangazia waganga, tumekuja kutangazia wachawi, hawana nafasi kwa hii nchi, kwa sababu Mungu anainuka, Roho wa Mungu anashuka, mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanabadilika. Hatutakuwa tunaongelea uchawi tena, maana hawatakuwepo. Na hawatakuwepo kwa sababu wewe upo. Badala ya watu kwenda kwa wachawi na ng'ombe, watakuja kwako. Hizo mbuzi wachawi wamekuwa wakikula, wawe tayari. Ukame unakuja kwa nyumba yao. Maana hapa tunaachilia mtu. Wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako. Sema ni wakati wangu we. Ni wakati wako. Kiroho lazima utajazwa na Roho wa Mungu. Lazima utakuwa na nguvu za kiroho. Kanisa zitakuwa za kiroho. Ukavu na ukame na baridi na usingizi zinaisha kwa kanisa zetu. Hayo ni mambo yanaenda kupita. Watu wataanza kuamuka wakiomba. Oh, nimefurahia sana mchungaji George ananiambia kuna kitu kimoja amepanga kwake. Wanaenda kukimbia marathon. Marathon ya kiroho. Watu wanaenda kukimbia. Unakimbia ukitafuta nafsi. Badala ya kwenda kukimbia Paris, tunaenda kukimbia kwa hizi vijiji. Gold medal itatoka kwa hizi vijiji hapa. Watu watakuja kanisani. Nisikize. Akasema kiroho kitakuweko. Lakini pamoja na kiroho, akaleta Pastor George. Akaona makanisa zetu zinakauka kauka sana. Ha? Mungu wetu ni tajiri, lakini watoto wake wameparara. Ambia watu kuparara kunaisha. Tingiza, tingiza mtu mwambie kuparara kunaisha. Akaleta Pastor George. Sasa Pastor George anatufundisha vile ya kutafuta hela za ufalme. Patia huyo milionea high five. Patia huyo bilionea high five. Mwambie jirani, hatukaukiwi tena. Hizi ndio vitu zinakuonyesha ni wakati wako. Ni wakati wako, maana kanisa halitakauka. Hatuna haya kutangaza mbele ya kila kiumbe kwamba neema ya Mungu inashuka. Maandiko inasema dunia, vyote vilivyomo na wote waliomo ni mali ya Mungu. Sisi tunaenda kuonyesha kwamba Mungu anaenda kufanya kitu. Hey. Oh. Mungu anaenda kufanya kitu. Na nasikia ndani yangu hapa ukame wa kifedha ambao umekuwa ukikufuata, ambao umekuwa ukikuandama. Baada ya hii kongamano, ambia bank account yako ikae sawa sawa. Ambia kipochi chako kikae sawa sawa. Ambia mfuko wako ukae sawa sawa. Kule Kenya tunasema ambia simu yako ikae sawa sawa. Hata simu badala ya kubeba jumbe za ujinga zitaanza kupata jumbe za fedha. Utakuwa unasikia ding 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 inaingia. Ding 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 inaingia. Ding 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 inaingia. Na ikiingia unafanya kazi ya Bwana. Unasukuma kazi ya Injili. Unainua msalaba. Unainua damu ya Yesu. Unainua jina la Yesu. Hey! Wakati ni wako, sema ni wakati wangu. Umekuwa tu ukiona watu wakienda kupanga laini kwa bank. Kuwa tayari. Kuwa tayari. Kuwa tayari kwa foleni hiyo. Kuwa tayari kwa hiyo foleni. Mwana wa Isaka ametuonyesha mambo hapa. Na kuambia next time nikirudi hapa. Ai. Next time nikirudi Tanzania, itanitambua kwa mpaka. Pale mpakani watatambua mwanaume ameingia. Nitasimamisha shughuli mpakani. Nitasimamisha shughuli mpakani. Mungu anaenda kuachilia mali. Anaenda kuachilia rasilimali. Mungu anaenda kuachilia vitu. Vitu vitaachiliwa. Sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya ufalme wake, maana ni wakati wako. Aha.
Alikosa kutumia babu yako, haina shida. Alikosa kutumia baba yako, haina shida. Alikosa kutumia mama yako, haina shida. Alikosa kutumia watoto wenu, haina shida. Lakini jioni ya leo wakati ni wako. Sema ni wakati wangu. Sema ni wakati wangu. Sema kama unamaanisha ni wakati wangu. Sema mpaka mapepo yakasirike. Sema mpaka magonjwa yakasirike. Sema mpaka ukoo wako ukasirike. Sema mpaka waganga wakasirike. Sema ni wakati wangu. Sema tena ni wakati wangu. Kwenyu hakujawahi enda gari, ni wewe utapeleka. Kwenyu hawajawahi jenga nyumba, ni wewe utajenga. Kwenyu hawajawahi panda ndege, ni wewe. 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 Sema ni mimi. Sema ni mimi. Maana ni wakati wako. Ni wakati wako. Mtu inua mikono, sema mikono yangu. Mikono yangu, sema mikono yangu. Tambua sasa ni wakati wangu. Umekuwa ukishika, ukiachilia, lakini kwa hii wakati mikono yangu kwa wakati wangu Bwana akinipea haiendi, haipotei. Nakutabiria, nakutabiria wewe mikono yangu, kuwa tayari kushika maelfu, mamilioni, matrilioni, mabilioni, mazilioni. Mkono wangu, mkono wangu, tambua wakati ni wangu. Kama ni wako, pigia Yesu makofi. Hey! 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 Oh! Ni wakati wako, ni wakati wako. Sikiza, sikiza. Maandiko inasema kwa sababu ni wakati wako, Mungu anaenda kufanya viwe vyema. Si tu vikuje, vinakuja vyema. Angalia mtu sema, si tu vikuje, vinakuja vyema. Nimekuja kukutangazia afya yako njema. Nimekuja kukutangazia akili zako njema. Nimekuja kukutangazia roho yako njema. Nasikia Roho wa Mungu anasema, imeandikwa kwa maandiko, kama vile unafanikiwa kiroho na pia utafanikiwa kwa mambo yote. Na kuombea, na kuombea, na kuombea mafanikio. Na kuja kukutangazia sio tu afya yako, sio tu roho yako, lakini njema. Mtu sema nzuri, sema safi. Nimekuja kukutangazia, hautanunua tu gari hivi hivi, utanunua gari safi sana, safi sana. Sema safi sana, sema safi sana, sema kama unamaanisha safi sana, sema safi sana. Ukitoka hapa, neema inayokufuata, hautajenga tu kanisa hivi hivi, unaenda kujenga kanisa safi sana. Maana maandiko inasema anafanya mambo yote yawe mazuri kwa wakati wake, kwa sababu wakati ni wake, wakati ni wako, wakati ni wako. Naweza kukupasha habari, naweza kukupasha habari. Umekuwa ukikodi, umekuwa ukiteswa na baba mpangaji, lakini leo mambo yanabadilika. Unajenga nyumba, si nyumba ya kawaida, sio ya chumba kimoja, sio mbili, sio tatu, sio nne, sio tano, hata sita hapana, saba sawa sawa, nane sawa sawa, tisa sawa sawa, 10 sawa sawa.
Yeah! Yeah! Yeah, yeah, yeah. Hello. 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 Hello, naweza sema umezoea kulala chini. Umekaanga tu chini. Mambo yako ni chini. Lakini hii nyumba lazima iwe ya gorofa. Hii lazima iwe ya gorofa. Ambia mtu hii lazima ikuwe ya gorofa. Mwangalie jirani kwa maringo, shika kiuno kidogo, mwangalie kwa maringo. Sema jirani, mwambie kwa sauti, jirani, nitakuwa nakula chini na ninalala juu. Mwambie nakula chini, nalala juu. Nakula chini, nalala juu. Mwambie jirani, nitalala juu kwa sababu maombi yangu hayawezi kuchelewa. Sishindani na waganga, sishindani na wachawi. Wao wakifanyia chini, sisi tunafanyia juu. Biblia inasema mkikubaliana hapa chini, hata juu inafanyika. Na Biblia pia inasema, naweza sema kitu hapa. Maandiko inasema ametuketisha mahali pa juu pamoja na yeye. Mwambie mtu utaketi pa juu. Mwambie utaketi pa juu. We are seated in high places. Tunakaa mahali pa juu. Anza kuzoea juu. Watu wa mbingu ni wa juu. Anza kuzoea juu. Vitu vya mbingu ni vya juu. Anza kuzoea juu. Mambo ya mbingu ni ya juu. Mtu sema ye. Hey. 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 Unaenda juu. Unaenda juu. Unaenda juu. Unaenda juu. Unaenda juu. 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 Juu.
Basa. Lekara baba shenera baba.
Unapanda juu. Nisikize, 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 nisikize. Huyu mtumishi Mungu hakumtuma hapa akuja acheze sarakasi, kwa sababu ni wakati wako wa kukamata hela. Ni wakati wako wa kukamata hela. Ni wakati wako wa kukamata hela. Waislamu watakuletea, wapagani watakuletea, hata waganga wataleta. Maana ni wakati wako. Ni wakati wako. Ni wakati wako. Nimekuja kukutangazia. Utashika pesa za Tanzania, utashika za Kenya, utashika dola, utashika yen, utashika rand. Unaenda kushika hela zote. Sema kuja. Ni wakati wako. Ni wakati wako. Hizi pesa Mungu anazileta kwa utukufu wake. Walikucheka na nguo moja, lakini suitcase itajaa. Suti utabadilisha. Haina shida, badilisha, lakini kwa utukufu wake. Mtu sema ni wakati wangu. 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 Hii hata sijui kama nahubiri ama niko tu prophecy. Saa ingine tu neema inakujanga tu. Sema ni wakati wangu. Sema ni wakati wangu. Nimekuja kukuambia saa imesimama kwako. The clock has stopped on you. Saa imesimama hapa. Saa imesimama hapa. Saa imesimama hapa. Lazima kieleweke. Lazima kitambulike. Siongelei mwingine. Siongelei jirani yako. Siongelei ndugu yako. Nasema wewe. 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 Kama ni wewe sema ndio.
Ndio.
Ukiona Mungu anaanza kukufunza Njia ya kubudget, mamilioni inakuja. Ukiona Mungu anaanza kukufunza uaminifu, neema inakuja. Ukiona Mungu anaanza kukufunza mipango, kuna mipango inakuja. Mungu hawezi achilia vitu ambavyo havikuji. Nisikize, Mungu hupatiana baraka zilizoandaliwa kwa yule aliyeandaliwa. God gives prepared blessings to prepared people. Ukiona Mungu amekulazimisha ukuje hapa, saa yako ndio hii. Saa yako ndio hii. Ungekuwa unafanya biashara, ungekuwa mahali pengine, lakini kwa sababu uko hapa, wakati ni wako. Wakati ni wako. Sema it's my time.
It's my time.
Tandika kizungu, sema it's my time.
It's my time.
Angalia jirani yako, mwambie neighbor.
Neighbor.
Sema oh neighbor.
Oh neighbor.
Oh my sweet neighbor.
Oh my sweet neighbor.
It's my time.
It's my time.
Mwangalie na Kiswahili cha Tanzania. Mwambie jirani.
Jirani.
Jirani yangu.
Jirani yangu.
Ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Ni wakati wangu.
Na ni wakati wako wewe. Anza kuzoea pesa wewe. Anza kuzoea hela wewe. Anza kuzoea mamilioni. Anza kuzoea mabilioni. Anza kuzoea matrilioni. Toa hiyo mdomo ulikuwa unaongea. Watu hapa wako wanabidi kutubu. Kuna watu walikuwa wanasema pesa ni za shetani. Nani aliyeona shetani ana print pesa? Biblia inasema fedha na dhahabu ni za Mungu. Sema pesa ni mzuri.
Pesa ni nzuri.
Sema pesa ni mzuri.
Pesa ni nzuri.
Nimekuja kukutangazia Mungu ataachilia pesa kwa maisha yako. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika. Maandiko inasema pesa inajibu mambo yote. Money answers all things. Yako yatajibiwa. Yako yatajibiwa. Naweza kukuambia kitu. Naona Mungu akikutoa kwa madeni. Unatoka kwa mikopo. Unatoka kwa omba omba. Hautakuwa omba omba. Patia mtu high five. Mwambie jirani, hautakuwa omba omba.
Jirani, Hautakuwa omba omba.
Hey, Biblia inasema sisi ni lenders. Sisi ni wa kukopesha wala si wa kuomba.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Aha, aha, aha. Aha, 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 aha.
Yeah.
Aha, aha, aha.
Yeah. Aha.
Hey!
Hey.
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 Yeah!
Hey.
Mtu anashangaa hawa watu wanapiga kelele za nini? Hawa watu wanapiga nduru za nini? Sikiza, sikiza. Bible inasema Yesu alipoenda, alipofika kwa kaburi ya Lazaro, akasema ondoa jiwe. Walipoondoa jiwe, Yesu haku whisper. Yesu haku, what is to whisper?
Hakunong'ona.
Hakunong'ona. Bible inasema alipaza sauti. Sema alipaza sauti.
Alipaza sauti.
Alipaza sauti. Naweza kukupatia siri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Vitu kwa hii dunia inafanyikanga kwa wavelength. Sema wavelength. Bishop anajua mambo za wavelength. Mawimbi, mawimbi, eh? Kuna mawimbi, eh? Kuna mawimbi ya kunyamaza ina kazi yake. Kuna mawimbi ya kawaida ina kazi yake. Lakini ikifika mawimbi ya kufufua kitu, ikifika mawimbi ya kutoa mufu, Yesu anajua hii si ya polepole, hii si ya kunong'ona. Bible inasema alipaza sauti, Lazaro, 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 Lazaro.
Inatoka, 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 Toka, Inatoka, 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 Inatoka.
Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka. Inatoka.
Yeah! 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 Yeah!
Shekokotoyadabakota. Repepepeshatayadaba. Retebekosia bahare. Retonia bakatea. Arebebebebesota. Rinolonolosata. Redebebebebebekota. Rekoshatayadaba. Rinolonololololo. Esakata. Rebabababababa. Risukukotaya.
Inatoka, Inatoka.
Inatoka. Inatoka.
Kaburi liliokalia pesa yako, pesa inatoka, Inatoka.
Inatoka. Inatoka.
Mwana wa Isaka, mwana wa Isaka, mwana wa Isaka alikuja kutuambia lazima, lazima ufalme uwe na pesa. Weka mkono kwa mfuko, tembea kama tajiri kidogo, fanyia shetani madharau kidogo tu, dakika moja, dakika moja tu. Angalia, mwambie jirani, hela ninazo.
Hela ninazo.
Mwambie jirani, hela ninazo.
Jirani, Hela ninazo.
Hela ninazo.
Hela ninazo.
Hela ninazo.
Hela ninazo.
Kwa ufalme, hela ninazo.
Ufalme, Hela ninazo.
Nitajenga kanisa.
Nimejenga kanisa.
Hela ninazo.
Hela ninazo.
Nitanunua vyombo.
Ninanunua vyombo.
Hela ninazo.
Hela ninazo.
Nitajenga kanisa.
Nitajenga kanisa.
Hela ninazo.
Hela ninazo.
Nitahubiri injili.
Nitahubiri injili.
Hela ninazo.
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 Hela ninazo. Come on, come on, come on, come on, come on. Ay, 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 ay.
Hey, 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 hey. Sikiza, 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 sikiza. Kuanzia leo kama umeokoka, usiogope pesa. Pesa ni rafiki yako. Pesa ni rafiki yako. Pesa ni chombo chako. Mungu awaachilie pesa. Mungu awaachilie pesa. Mungu awaachilie pesa.
Amen.
Tafuta passport, maana lazima upande hiyo ndege. Lazima, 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 lazima. Lazima, lazima, lazima. Kabla hujapaa kwenda mbinguni utapaa hii dunia. Lazima upae hii dunia. Inaachiliwa. Mwana wa Isaka alisema hapa na bado atasema. Nakuambia ukavu, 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 ukavu. Tumekuja kutabiria ukavu wako. Wakati ni wako. Sasa ni wakati wa kunyunyuziwa. Sasa ni wakati wa mvua. Sasa ni wakati wa maji.
Amen.
Sasa ni wakati wa maji.
Amen.
Kama ni wewe sema ndio.
Ndio.
Ah. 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 Wakati ni wako. Mwana wa Isaka ako hapa. Mwana wa Isaka ako hapa. Mwana wa Isaka ako hapa. Amekufunza kingdom economics. Sasa haupati tu pesa ubwage kwenye mattress.
Amekuambia ukipata pesa wekeza. Sema wekeza.
Wekeza.
Unajua wanasema wana wa Isaka walikuwa na ufahamu wa wakati. Ufahamu umekujia huyu mwana wa Isaka anaitwa Mike kutoka Sitam, Nairobi, Kenya. Akuja kuambie, kwa sababu mwana wa Isaka Pastor George amekuambia pesa utazipata, jinsi ya kuzipata, jinsi ya kufanya, yeye naye anakuambia wekeza. Ambia mtu wekeza.
Wekeza.
Mwambie mtu wekeza.
Wekeza.
Hata we pastor utakuwa mwanabiashara. Wakienda kwa bank unaenda na wao. Hata mikutano ya wanabiashara utaitisha.
Aha, aha.
Maana unaenda kujua kuwekeza.
Wekeza.
Kuna watu watapewa talanta 5. Kuna wengine watapewa 2. Kuna wengine watapewa, sema kulingana na uwezo wako. Gonga jirani, nigonge jirani dakika moja. Sema jirani. Sema jirani. Jirani, ongeza uwezo wako. Ongeza uwezo wako. Tumekataa mambo ya moja. Hakuna hapa mtu wa talanta moja. Nimekuja kutangaza watu wa talanta 5. Waongeze ikuwe 10. Waongeze hata 60. Waongeze hata 100. Hey!
Hey!
Vitu vinaongezwa. Sema vitu vinaongezwa.
Vitu vinaongezwa.
Wakati wako ukifika lazima vitu viongezeke. Nasema lazima vitu viongezeke. Wewe ambaye umekuwa na washirika 5 wanaongezeka. Wewe ambaye umekuwa na 200 wanaongezeka. Wewe ambaye viti vimekuwa kavu vinajazwa. Sema Baba, nijaze.
Baba, nijaze.
Hapa ni kujaa. Hapa ni kujaa. Hapa ni kujaa. Unaona hii nyumba ya Bishop Dickson? Hii sasa next year haitutoshi. Hii haitutoshi. Hii haitoshi. Hii haitoshi. Hii inapanuliwa. Hii inapanuliwa.
Ay, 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 ay.
Nisikize, nisikize. Nisikize. Haipanuliwi tu jengo, hata shamba. Hata shamba. Hata shamba. Mwaka huu hii mashamba ni yetu.
Come on.
Nisikize, mwaka huu haya mashamba ni yetu. Sikiza, sikiza, sikiza. Siku moja nilikuwa Nairobi. Nilikuwa na kanisa, tumeweka zaidi ya milioni 10. Kufika Ijumaa siku moja mtu amejaza mchanga nani. Yule baba alitupea kiwanja akatunyang'anya. Kutunyang'anya tukahangaika, sema tukahangaika. Sema tukahangaika. Tukaanza kutafuta mahali pa kuabudu. Tukienda hapa wanahonga, tukienda hapa wanahonga. Siku moja tukapata kingine. Kupata kingine, nimeelewana na mwenye chumba. Ananiambia hapa utalipa tu 20,000 kwa mwezi. Nikafurahi. Baada ya masaa 3 ananipigia ananiambia, Pastor, sasa nimebadilisha mawazo. Sikupei na si 20,000. Nikasema onekana Bwana. Farao wananifuata na majeshi yao. Lakini we Mungu, ni wakati wangu. Ni wakati wangu. Niliona mambo nikasema ni wakati wangu. Huyu Farao atajua hajui. Yule baba akaniambia, sikiza Pastor, kama unataka hili kumbi, kitu utafanya, unalipa 100,000. 100,000 za Kenya. Ha? Kwa mwezi. Kutoka 20,000 mpaka ngapi? 100,000. Nikaambia Mungu, kwani 100,000 ni nini? Nikauliza Mungu, nikubali nikatae? Nikakumbuka masani yangu. Masani yangu. Unajua wengine wenu unafikiri saa zinakujanga tu wakati wa raha. Hata Yesu wakati wa kusulubishwa kwake alisema masaa yamefika. The hour has come. Wakati mwingine ukiona msalaba usiogope. Msalaba ni kijiti cha kuonyesha saa imefika. Nimekuja kukutangazia wewe ambaye unatishiwa, wewe ambaye unasukumwa, huo msalaba unauona ni kijiti kinasema masaa. Nikamwona yule baba nikamwambia haina shida, 100,000 nitalipa. Ambia mtu akasema 100,000 atalipa. 100,000 za Kenya sijui ni ngapi za Tanzania. Ha? Milioni? Milioni 2. Milioni 20.
Wengine wanasema 2, wengine 20. 2.6. Okay, 2.6 tutachukua hapo. Wakaniambia lipa 2.6 per month. Nikasema haina shida. Nikauliza Mungu nikubali nisikubali? Mungu akasema kwani hiyo milioni 2.6 ni nini? Simwambie atasema ingine kama anataka. Nikamwambia boss sawa. Akaniambia haya sawa. Nikaingia, maana kulikuwa na migawanyiko ndani, nikaanza kubomoa ile nyumba. Wakati nabomoa ananipigia simu, ananiambia acha kubomoa. Nikamwambia ni nini? Akasema sikia, hizo pesa nazitaka hivi. Kesho kufikia saa 3 ninataka ukuwe umeweka 600,000 Kenyan shillings kwa account kwanza. Sasa ameanza kusema niweke ngapi? 600,000. Na ndugu yangu yule ameninyang'anya ile kumbi tulikuwa ndani ni mzee wa kanisa, ni signatory. Sasa siwezi enda kwa bank nipate pesa. Pesa za kanisa amekataa. Wameungana watatu kinyume na mimi. Tuko wane. Wameungana watatu kinyume na mimi, wamesema hatusaini. Sema walisema hawasaini. Walijua Mungu atasaini. Nikakaa, nikamwambia kesho saa 3. Nikamwambia haina shida. Itapatikana. Na ninajua sina ndururu. Sina mbele wala nyuma. Nikamwambia Mungu, si nyumba yangu, si kanisa la Chacha, ni kanisa la Yesu Kristo. Nikamwambia yule jamani sawa, haina shida, ni sawa. Yule baba akaniambia kesho. Haya, nikamwambia sawa, nikaenda nyumbani. Kakaa kidogo nikamwambia lakini baba, kesho watoto wanafungua shule. Unajua Mungu anajua kucheza game yake. Sasa si uache tupeleke watoto shule, alafu kesho ingine ile ndio tuweke hela. Akasema hata mimi napeleka wangu, basi isiwe kesho, iwe kesho kutwa. Nikasema Mungu unaishi. Kwa Mungu siku moja ni kama masiku. Hautapata ufunuo maana unaisema polepole. Siku moja ni kama masiku na 1000 ni kama chochote anaweza fanya kwa siku 1000 anaweza nifanyia kwa siku moja. Ambia mtu inawezekana. Mwambie jirani, saa yako ikifika inawezekana.
Jirani, saa yako ikifika inawezekana.
Nikatoka nikaenda nyumbani. Mimi na mke wangu tukakaa sitting room, tunasema Mungu, oi Mungu, Mungu. Tuliomba tukachoka, kila kitu uchosha. Hata kukula inachosha. Tuliomba tukachoka. Mke wangu akapanda akaenda chumbani. Mimi bado niko sitting room. Natafuta Bwana. Nimesinzia. Kidogo nikasikia kama dirisha limefunguka. Vu! Upepo unapita. Mimi huyo nimeamka naanza kutoroka. Nashangaa majambazi sasa. Tumenyang'anywa kanisa sasa ni majambazi. Natafuta nani ameingia, nani ameingia? Nani? Sioni mtu. Sioni mtu. Sioni mtu. Nikamwambia Mungu, kama ni malaika ameingia na alale hapa. Usiniache. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Kumbe saa yako ikifika, Mungu achelewi. Nitakuja siku moja. Nitakuja siku moja nikuelezeni nani aliingia. Lakini tena akatokea kwa lile dirisha akafunga na sikumuona. Nikapanda. Aliniambia tu kitu kimoja kwa kizungu. It is well, go to bed. Sema it is well, go to bed.
It is well, go to bed.
Nikapanda kwenda chumbani. Nikapata mama kwa kitanda. Huyu mama ni kiroho sana. Very spiritual woman. Akaniambia sikiza, nina amani. Usiwe na shaka, yanawezekana. Usiwe na shaka, yanawezekana. Nikamshika mkono mama. Nikamwambia mama, sikia mama, sikia mama. Sikiza. Leo nataka nijue kama Mungu aliniita. Nikaambia Mungu, na ilikuwa ni saa 5 na ngapi? Saa 5 na 49. Hatujasahau masaa. Usisahau masaa ya kutembelewa kwako. Saa 5:49 tukashikana mkono na mama, nikasema Mungu, nataka udhibitishe Elevation Church ni kanisa yako. Ya pili, nataka udhibitishe kwamba uliniita. Niambie leo kama uliniita. Na kama hukuniita, vipotee vyote. Nimepromise yule baba kesho kutwa wapi? Bank. Hatuna hata nururu. Nikamwambia mama tulale. Ilikuwa saa 5:58. Sema saa 5:58.
Hausemi vizuri, sema kwa sauti.
Saa 5 na 58.
Wewe unajua unachokisema wewe. Kisema na sauti.
Saa 5 na 58.
Simu yangu ikalia. Nikataka kukataa kuchukua, maana nilidhani ni wasumbuaji. Kushika hivi, nikaona ni rafiki yangu mmoja kutoka Marekani. Akaniambia, Bishop Chacha, how are you? Nikamwambia, I am not well. Unajua Wakristo ndio watu wanapenda kujifanya kimeumana na bado unasema Yesu ni Bwana. Sema tu kimeumana. Ambia mtu usema tu kimeumana. Nikamwambia I am not well. Akaniambia I have heard what has happened. Nikasema Mungu asante. Kumbe ulisikia. Jana niliwaambia na Yesu alisikia wakimwambia Jairo usisumbue mwalimu. Na yeye alisikia nimefanyiwa madhambi. Akaniambia kuna mtu anakutafuta anataka kuongea na wewe. Anaweza kukupigia sasa hivi? Nikamwambia mwambie apige. Sema mwambie apige.
Mwambie apige.
Sasa siku moja nikiwa Marekani nikihubiri, nilienda kwa kanisa la huyu bwana. Nikahubiri na mama moja kutoka South Africa. Amehamia Marekani. Alikuwa na kampuni na kilikuwa kimemtindikia. Mambo yameharibika, wanafunga kampuni, wanachukua kila kitu. Akaja kwa ile ibada nikamuita, nikamwambia mama njoo hapa. Kampuni yako haitafungwa. Nilimwambia kampuni yako haitafanya nini? Waamerika walishtuka. Network iko Afrika. Walishtuka. Nikamwambia kampuni haitafunga mama. Kama vile Mungu aishivyo, mambo yako yatakamilishwa leo. Na watu 5 watakusamea madeni yako. Yule mama akatoka, ilikuwa Sunday. Monday alinipigia simu saa 6. Akaniambia vile ulivyosema ndio imefanyika. Sasa kwa shida yangu Mungu akamsukumia mzigo. Nimekuambia kitu kimoja, Mungu atakupatia neema ya kubalance mizigo. Haujanisikia bado. Wanadhania itakulemea, lakini wewe mwana wa Isaka unazo shoulders, mabega ya kubalance mizigo. Akasema kuna mtu anataka kupiga. Nikamwambia mwambie anipigie. Haya nakata atapiga. Yule mama akapiga. Akasema Bishop Chacha, nimesikia kilichokufanyikia na mimi nimeguzwa. Hivi sasa na kutumia milioni 1 za Kenya. Piga, piga tu pole pole, lakini kama unanielewa unaweza piga na shangwe. Akaniambia account iko sawa sawa. Nikamwambia account iko sawa. Lakini alipotuma alituma equivalent ya dola, na dola hakuiweka kwa 100. Dola ilikuwa multiplied by 130. Sasa pesa hazikukuja tu milioni 1. Zilikuja milioni 1 point almost 400,000 change. Zilikuja hivi. Kwa sababu huyu baba alikuwa anataka nilipe 100,100 kwa mwezi, miezi 12 ni 1.2. Sasa zimetuma 1 point, nimebakia na ngapi? Za kujitia moyo katika Kristo. Ambia mtu Yesu atafanya mambo.
Yesu atafanya mambo.
Nilipigia yule baba nikamwambia hata usingoje kesho kutwa, kuja saa hii. Kuja, kuja. Walikuwa wamemwambia huyu mchungaji ametunyang'anya hola halipangi, na mimi nilikuwa nimeweka 10 million kwa ile jongo. Nilimwambia njoo sasa hivi. Njoo sasa hivi. Alikuja, nikamwandikia 600 zake zenye alitaka. Nikamwambia nenda ule hall ni yangu. Tukaanza kuabudu kule. Tukaabudu, tukaabudu. Lakini niliambia Mungu ni mwaka. Baada ya mwaka nikaambia washirika tunanunua yetu. Sema tunanunua yetu.
Tunanunua yetu.
Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ilipofika mwezi wa 11 wa mwaka huo, jamaa mmoja akaniambia tafuta shamba ya kanisa. Ukiipata wakikuambia milioni 6, mimi nitatoa 3, wewe toa 3. Wakikuambia 8, nitatoa 4, wewe toa 4. Nikamwambia haina shida. Tukatafuta shamba tukapata. Tukapata shamba milioni 8.
Jamaa ameleta vurugu, anasema nani nani, nikamwambia haina shida. Nikapigia yule jamaa nikamwambia nimepata ya milioni 8. Jamaa akaniambia nakutumia milioni 4 yako. Yesu ni nani? Anajua conversion. Sasa yeye anatuma milioni 4 lakini kwa dola. Sasa huyu jamaa ananiambia pesa, tumeenda kwa lawyer tumeandikishana. Ananiambia pesa pesa, mimi najua sina pesa. Nilipigia simu kwa bank ndani ya bank. Sasa nimekaa bank kutoka saa 8 mpaka saa 11:30 wanifungie ndani mpaka zile transfer zikuje. Akaniambia mwambie asifunge. Namwambia wanafunga. Akatuma pesa. Nikaangalia conversion hapo ya pesa imekuja karibu milioni 6 na nikamwambia ni kama umetuma zingine mingi. Akaniambia ngoja kuna bunch ya pili inakuja, mke wangu aliamua pia akubariki.
Ay, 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 ay.
Hapana cheza wakati wako ukifika. Hapana cheza wakati wako ukifika. Huu ni wakati
Wangu
Kaangalia vitu zimepita mamilioni. Nikajiambia ama nibebe kama cash nipelekee ujamaa zirai. Najua saa nyingine inabidi utishe shetani. Kasikia kama tubebe, tulikuwa na mama, nikamwambia mama, ama tubebe hizi vitu. Twende tumwage kwa meza ya lawyer. Unajua saa nyingine ukiandika check, Mungu anakuwa reduced kwa check. Saa nyingine inafaa unabeba vidude vyenyewe. Unaenda kuonyesha shetani ala. Ulikuwa umesema ngapi? Hiyo ni milioni 1, 2, 3. Nakwambia tulimwandikia transfer. Papo hapo akatuandikia transfer ya title. Leo tuko mahali petu. Tuko mahali petu. Sasa ukisikia watu wanaongea hapa kingdom economics, hapana machezo. Mungu ameanza kusukuma vitu. Na kwa sababu nimekuja na hii neema, nimekuachilia kwako na wewe. Nimeachilia kwako na wewe. Neema ikupate. Sasa mnafikiri ni wachungaji peke yake? Mungu akaona wachungaji watachota peke yake. Pana washirika. Akatuletea Pastor Freddy. Pastor Freddy anakuja na mambo ya mahaba mahaba. Anakuja na mambo ya ndoa ndoa. Mungu anajua hapa ndoa zimeharibika. Mungu anajua hapa kimeumana. Ilibidi daktari Dr. Freddy aletwe ndani ya mchakato. Freddy naye anakuja tu na style yake. Anakupiga surgery na usiki. Unajua Mungu amepatia Pastor Freddy uso wa kucheka cheka tu. Sasa unashangaa. Anaweza kukutusi na ucheke. Na ni wewe ametukana. Ha? Mungu anajua hapa mabinti wetu saa zenu zimefika. Haujanisikia? Kuna mabinti hapa saa zimefika. Ukimuona huyu Freddy, harusi zinanuka hapa, zinanukia hapa. Harusi zinanukia hapa. Sema zinanukia hapa.
zinanukia hapa, harusi zinanukia.
Sema harusi zinanukia hapa. Ndio maana Mungu amekuletea maarifa wewe binti. Kuanzia leo hautakuwa tu unatembea kama mtu wa mkokoteni kule kwa street. Saa hizi kwa sababu Freddy amekuja, umetibiwa, sasa unaanza kujifunza kutembea. Utakuwa tu unatembea. Unatembea. Ukiona unatembea hivi, masaa yako imefika. Masaa yako imefika. Hautakuwa unatembea kama mafundi wa kutengeneza bomba kule nje. Saa hii utaanza Kuna mabinti hapa hata style ya kusalamia inabadilika. Kitambo ulikuwa unaambiwa habari yako mzuri, siku hizi utakuwa mzuri mzuri. Maana masaa ikifika, lazima mambo ibadilike. Sema mambo lazima ibadilike.
Mambo lazima ibadilike.
Ndio maana ameambia vijana wetu, hamtakuwa tu mnavaa makabuti kana kwamba mmetoka mlimani kufunga. Ha? Jana alisema unavaa Christmas tree. Wewe si Yusufu, mwambie ndugu wewe si Yusufu. Wachana na koti la Yusufu la rangi nyingi. Vaa kulingana na sasa. Vaa uvutie. Vaa uonekane mtu.
Come on, come on, come on, come on, come on.
Hapa harusi tutakula tuchoke jameni. Nasema hapa harusi tutakula tuchoke. Hapa harusi tutakula tuchoke hapa. Nikupashe habari. Binti wangu anaolewa Novemba. Sema Novemba. Na anayemuoa ako hapa. Kama wewe ndio unaoa binti yangu, inua mkono.
Glory!
Nikupashe habari. Nikupashe habari. Binti wangu hataunganishwa na yeyote. Anaunganishwa na Bishop Dickson Mutalitina.
Glory!
Hey!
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 Nisikilize. Nisikilize. Wakati wako umefika. Nasema wakati wako umefika. Nasema wakati wako umefika. Nasema wakati wako umefika. Kama ni wewe sema ndio.
Ndio!
Sema ndio.
Ndio!
Sema ndio.
Ndio!
Sema ndio.
Ndio!
Sema Yesu, asante kwa sababu wakati wangu umefika.
Yesu, asante kwa sababu wakati wangu umefika.
Wewe uliye mgonjwa, nisikilize, na kuja kwako kupitia redio, kupitia vyombo hivi, na kuja kukutangazia wakati wako. Wakati wako umefika. Umekuwa ukitafuta kazi, unaenda kuomba kazi wanakunyima. Walikuwa wanakunyima maana wakati wako ulikuwa bado. Lakini nimekuja, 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 nimekuja na neema na upako.
Hey! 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 Hey!
Nimekuja na sauti ya Mungu na kuambia wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako, wakati wako umefika.
Hey! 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 Hey!
Hiyo kampuni lazima ikukubali. Hiyo kampuni lazima ikukubali. Hiyo kampuni lazima ikukubali. Labda biashara imeanguka. Hiyo biashara tunatangaza leo. Tunatangaza leo. Tunatangaza leo. Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Tunatangaza leo.
Biashara!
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 Soko!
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 Kubali wakati.
Kubali wakati.
Kubali wakati.
Kubali wakati.
Nasikia kitu, nasikia kitu, nasikia kitu. Nasikia kitu, nasikia kitu, nasikia kitu. Nasikia neema isiyo ya kawaida. Mifupa yangu ina moto. Mifupa yangu ina moto. Roho anasema ongea. Alimwambia mtumishi wa Mungu Ezekiel, akampeleka kwa bonde ya mifupa mingi. Akamwambia Ezekiel, unaona nini? Akasema ninaona mifupa. Mungu akamwambia, je, mifupa hii inaweza ishi tena? Ezekiel akasema, Mungu sijui. Pana mtu hapa anasema Mungu sijui. Lakini Mungu akamwambia, sikiza Ezekiel, hii mifupa itaishi tena. Hii mifupa itaishi tena. Hii mifupa itaishi tena. Oh, hiyo kazi itaishi tena. Hiyo kanisa litaishi tena.
Hey!
Hiyo nyumba itaishi tena.
Hey!
Hiyo ndoa itaishi tena.
Hey!
Uko tayari? Uko tayari? Akamwambia prophesy, sema prophesy. Sema prophesy. Nani anasikia hii neema imemwangukia? Nani anasikia hii neema imemwangukia? Prophesy. Anza kuongea. Anza kuongea. Ongelesha hiyo hali. Prophesy.
Shatabahazeta.
Prophesy.
Katobahadia.
Prophesy.
Mifupa inaishi.
Prophesy.
Mifupa inaishi.
Prophesy.
Kazi inaishi.
Prophesy.
Kazi inaishi.
Prophesy.
Kazi inaishi.
Prophesy.
Huduma inaishi.
Prophesy. Begin to prophesy. Begin to prophesy. Wakati ni wako, ongea, ongea. Pasa sauti. Pasa sauti, pasa sauti, pasa sauti. Pasa sauti.
Paza sauti. Prophesy. Prophesy, prophesy.
Yes.
Prophesy.
Yes.
Prophesy, prophesy.
Yes.
Prophesy.
Yes.
Ongea, ongea, ongea.
Parada shikotola bas.
Wakati umefika, wakati umefika, ongea.
Mesuka pakarababasa.
Ulikuwa unaongea nje ya wakati.
Lepo saka pakata.
You are speaking out of time. Ulikuwa unaongea nje ya wakati, lakini saa hii, Bishop, saa hii ndio wakati.
Sheko pakata labasakata. Rebo sikata pakozekata.
It is your time.
Shento robo sikata
Oh, ongea.
Korobo sekata.
Paza sauti. Prophesy. Prophesy.
Yes, sekapakata la baba santa raba shikoto Eposika pakata rabasakata yakata labasaka.
Prophesy. Prophesy.
Robo sikata la baba santa rababa sheto robo seka.
Inaishi, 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 inaishi. Naona nyama. Naona nyama, naona nyama.
Yata la baba seko to robo shikata la basanta.
Naona mishipa. Naona mishipa.
Masuka paya katala basanto robo shikiti la basaka ya.
Prophesy.
Yekoto robo sekata la baba santa raba sheko.
Prophesy, prophesy. Prophesy.
Rapa pasekata pako seka raba bashito robo sika.
Prophesy. Yeah, yeah. Inafanyika, inafanyika.
Lebo sakapaya katala baba sakatala ba.
Wakati, wakati, wakati.
Shentolobo sakapalada ya katala basakata.
Wakati, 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 wakati. Wakati, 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 wakati.
Seko pakata laba shento robo sika.
Wakati, wakati, wakati.
Yata la baba seko robo sheka la baba sente leba saka.
Saa imesimama. Saa imesimama. Saa imesimama.
Yetelebo sika rababa shento robo sekata.
Prophesy.
Oh, saponeta labaneta labakando lobosita rabayaka talabaseto.
Prophesy. Hey!
Yendelebo sakapaya kadala basheto robosikata.
Prophesy, prophesy. Prophesy.
Yes.
Prophesy.
Sekapata labasakoto robosikata labaka.
Shatatatata. Prophesy, prophesy, prophesy.
Masote rebo shikata lababa santa rabasaka.
Imesimama. Imesimama.
Meseka pakata labakato robo sekota lababa.
Ni yako. This is your time.
Shento la pakata rabasakata yakata.
Oh! Prophesy, prophesy.
Yes. Sekapala la yakadala.
Prophesy. Wakati ni wako, wakati ni wako, wakati ni wako.
Mesetelebo sekatalaba. Mesuka paya katalaba seto robo sekata.
Wakati ni wako, wakati ni wako.
Mento robo seka pakatelebo seketelele bashata ya kadelebo sika.
Prophesy. Prophesy.
Enemo sekapa yakatalaba sekoterebash.
Inafanyika, inafanyika, inafanyika.
Oka rabo saka laba deye dezo taya bagade shende lebo saka pale lebo tes shita ya kadala baba seko robo sika rababa sento ya kabayada.
Inafanyika, inafanyika, inafanyika. Mifupa, mifupa inaishi. Mishipa, mishipa, mishipa. Nyama, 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 nyama. Prophesy. Prophesy. Prophesy.
My father sekotolo saka paya katala baba sento robo shikata rebo saka rababa shika robo sika.
Prophesy. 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 Ah!
Yes, Seka payaka papa pasakata laba seko rapa sheka sheko tapa sheko tapa sheko tapa kata sheko laba saka mesota tapa kata laba baba seto robo seka lepo sika raba
Prophesy. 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 Ah! Wewe usiye na mtoto. Wewe usiye na mtoto. Wewe tasa. Wakati ni wako.
satora baba seko talaba seto robo seka yetolobo seka talaba seka baba setelebo saka paya kata seto robo seka
Wakati ni wako. Wakati ni wako. Saa imesimama. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.
Sekota ya setora paya setolaba
Shata ta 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 ta. Shata ta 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 ta.